Ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania. Kama ilivyo ada, jina langu ni Shehani Mzaina na leo ninayo magazeti ya Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Fahari Yetu, bila kusahau gazeti la Afrika Leo, lakini pia na la gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Na tutakwenda kutazama kwa undani zaidi habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti haya siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano. Kumbuka, ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati, tafadhali like pamoja na subscribe kwenye channel hii, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na mtazamaji wa TOKAZAMANI TV, leo hii magazeti karibu yote, habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, wakati akiapisha makatibu wakuu Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni Samia ang'aka, aonya watakaomzingua katika utendaji watazinguana, atoa maelekezo kuashiria mwelekeo wa serikali yake, aagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe. Mambo kadhaa ambayo yameandikwa kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi ni kuhusiana na uhuru wa habari, mazingira ya biashara, ugonjwa wa korona, uhusiano wa kimataifa, vifurushi vya simu, mitaala ya elimu. Haya yote yamo katika hotuba nzito ya Rais Samia wakati wa kuapisha makatibu wakuu. Undani wa taarifa hizi zinapatikana ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kwamba presha ya hamia kwa wakuu wa mikoa wilaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni mauaji, simulizi kuhusu mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wenzake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Agrey Mwali ageukia uinjilisti. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni miaka 49 baada ya kifo cha Karume. Habari hii inapatikana ukurasa wa 15, ukurasa wa 17, ukurasa wa 18, ukurasa wa 19 pamoja na ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Jipatie gazeti lako la Mwananchi ili uweze kupata kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Gazeti jingine ambalo niko nalo siku hii ya leo ni gazeti la Majira. Lenyewe limeandika Rais Samia atikisa kila kona ni kicheko, atoa maelekezo mazito, akemea ubabe, uonevu kwa wananchi, aionya TRA, utalii, pengo la walimu 6,000 kuzibwa, posho za madaktari zaja. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, lenyewe likiwa limepambwa na picha ya Rais Samia. Gazeti la Majira hili, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni atema cheche, vibali vya kazi, kodi, kero kwa wawekezaji, malipo ya miradi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni Rais Samia, mkinizingua na mimi nitazingua. Habari hii kwa undani zaidi pia inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Pia serikali yafungulia vyombo vya habari vilivyofungiwa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni mabango kuwang'oa ma-DC na madedi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini pia korona kuundiwa kamati kutoa ushauri serikalini, TEF yapongezwa kufunguliwa kwa vyombo vya habari nchini. Klabu za wanahabari zafunguka kufunguliwa kwa vyombo vya habari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Jipatie gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Gazeti la Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni nuru mpya. Rais aagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, apiga marufuku ubabe ukusanyaji wa kodi, afichua utoroshaji madini Merelani. Habari inapatikana ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Hapa gazeti hili limepambwa na picha ya Rais Samia, huku gazeti hili likionyesha vitu mbalimbali vilivyoguswa katika hotuba yake, ambapo mkongo wa taifa umetajwa, bima ya afya, uwekezaji madini, bandari, COVID-19 pamoja na masuala ya ardhi. Haya kwa undani zaidi yanapatikana katika gazeti lako la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni serikali Zanzibar yazuia mabilioni ya kampuni ya upatu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia CCM yang'ang'ania mgombea ubunge ACT Wazalendo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako ya Nipashe April 7 ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika mwelekeo wa Rais Samia huu hapa: kuondoa urasimu wa uwekezaji, kuacha kutoza kodi za dhuluma, kuwarejesha wafanyabiashara waliofilisika. Namba 4, kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma. Namba 5, kukamilisha miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa. Namba 6, kuacha watu watoe kero zao na maoni kwa uhuru. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari, habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni vyombo vya habari vilivyofungiwa kutoka kifungoni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini habari nyingine ni kwamba Mama Samia asema ukizingua tunazinguana. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ambalo niko nalo siku hii ya leo ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika nondo 22 za Rais Samia, aagiza TAMISEMI kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya, ikiwemo usimamizi wa ujenzi wa shule 26 za sekondari za wasichana, hospitali, vituo vya afya na zahanati. Akemea watendaji wanaoomba rushwa dola 1000 za Kimarekani kwa ajili ya kutoa vibali kwa wawekezaji wanaokuja nchini. Aitaka Wizara ya Habari kuvifungulia vyombo vya habari vilivyofungiwa na wahakikishe vinaendeshwa kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Aonya kero zikiibuka wakati wa ziara za viongozi wa kitaifa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri wataondolewa katika nyadhifa zao. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni miradi ya urithi ya kimkakati kukamilishwa kwa wakati. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini amwaga maelfu ya ajira sekta ya elimu na afya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni tume maalum kuundwa kujadili ugonjwa wa COVID-19. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7, na haya yote yanatokana na hotuba ya Rais Samia wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni Samia asononeshwa hatima ya hifadhi ya Ngorongoro, anusa wizi wa madini Mererani. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Amani Karume ataka mzee Karume aenziwe kwa kuutendea haki uhuru wa kujitawala. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Afrika Leo lenyewe limeandika Samia atoa mwelekeo wa nchi, ahidi kutekeleza na kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati. TRA wapewa mwongozo, watakiwa kuacha kutumia mabavu, aweka wazi tunazitaka lakini kodi za dhuluma hapana. Kamati maalum kwa ajili ya kuishauri serikali kwa ajili ya kushauri kuhusu COVID-19 kuundwa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Afrika Leo. Lakini serikali kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na kusisimua uchumi wa nchi. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Afrika Leo. Jipatie gazeti lako la Afrika Leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti la Fahari Yetu lenyewe limeandika Samia agiza walimu 6,000 waajiriwe, avitoa lupango vyombo vya habari vilivyofungiwa, atoa msimamo kuhusu COVID-19, atoa maagizo sakata la vifurushi vya intaneti, akiona bango la malalamiko mkuu wa wilaya mkurugenzi kufutwa kazi, lakini awataka wananchi wasizuie kutoa kero zao, aanzisha salamu mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Fahari Yetu. Gazeti la Fahari Yetu lenyewe likiwa limepambwa na picha ya Rais Samia akiapisha makatibu wakuu mbalimbali hapo jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Fahari Yetu ni panga la wakuu wa mikoa wilaya laja. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Fahari Yetu. Habari zingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Dr. Nchemba Ahidi kuboresha masuala ya kodi. Habari hii inapatikana pia katika kurasa za ndani za gazeti la Fahari Yetu. Karakana kukarabati meli Tanga yaja, lakini Mtemvu akumbusha ahadi ya mwisho aliyoitoa hayati Magufuli. Musiba, mimi sio Veronica Friends wala simjui. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika gazeti lako la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Majaliwa wataka makatibu wa wizara kuwa na mpango kazi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Fahari Yetu. Jipatie nakala yako ya gazeti ya Fahari Yetu ili uweze kusoma kwa undani zaidi hiki kilichopewa kipaumbele. Na sasa tugeukie magazeti ya michezo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika mkao wa fainali Afrika ya watabiria Simba maajabu. Habari hii ikiwa imepambwa na picha ya wachezaji mbalimbali wa Simba wakiwa wamebeba mabegi tayari kuelekea nchini Misri kunako mchezo kati ya Al Ahly na Simba, mchezo utakaopigwa Ijumaa saa 4 usiku. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti, mastaa Yanga tulieni, waahidi mabadiliko kambini, Matizi Ea Noga. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini Porto na Chelsea ni saa 5 na dakika 59 usiku. Habari hii kwa undani zaidi pia inapatikana katika gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini ndani ya boksi, Oscar Oscar afichua jambo, pengine Boko na Kagere hawana maarifa sana ya kukaa na mpira muda mrefu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame magazeti mengine yameandika nini kuhusiana na michezo. Hapa ninalo gazeti la Nipashe lenyewe limeandika kombe la Zanzibar baada ya Ramadhani. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika michezo, utamu wa Simba ikifuata Al Ahly nchini Misri. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 32. Hizi ndizo habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya leo April 7 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Tunashukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na habari mpya pindi zinapotokea. Kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la TOKAZAMANI TV.